Leo bana, tulikuwa na mama yetu kipenzi kabisa Khadija Kopa, na leo ametuonyesha kwamba bado zile burudani upande wa taarabu mama yetu anaendelea kutuonyesha. Watu wa Tegeta bwana wameamka leo.
Nashukuru nimefurahi kwanza alivyokuwa na vibe, nimefurahi sana. Unajua kazi zetu hizi ukipata watu wakiwa wana mwamko ndio inakupa nguvu. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Sawa, naona leo umewapigia playlist fulani hivi ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa pembeni hivi na kusikiliza. Nilikuwa na enjoy sana. Nataka nipate comment yako. Ilikuwepo hiyo toka ukitoka nyumbani kwamba leo nitaenda kugusa na vitu vya Diamond Platnumz, au ukasema ngoja kwa niwaonyeshe watu wa Tegeta nione nao wana vibe na mtoto wangu?
Huwa natizama wapenzi wako katika mudi gani. Ukiwaona wapenzi wako kwenye mudi gani unatia vichombezo vinavyowafurahisha. Ukiona wamefurahi basi okay. Unafurahi zaidi na wewe.
Sawa, na nataka nikuulize hili swali kwa sababu niliuliza pia wiki iliyopita kulikuwa na taarabu hapa ilikuja. Sasa hivi taarabu imeinuka sana mamangu, na tumeona baadhi ya wasanii wengi wamekutumia kwenye nyimbo zao wa Bongo Flava na umekuwa ukifanya vizuri. Tumeona Slay pia, tumeona ulishafanya kazi na Diamond. Mziki wa taarabu sasa hivi umerudi kwa kasi sana. Kuna nafasi gani ambayo unaona mziki wa taarabu sasa umeshachukua nafasi yake?
Umerudi kwa kasi, lakini wanatakiwa wasanii wajitahidi kwa sababu ukichunguza vikundi vingi vya taarabu vinapiga nyimbo zetu sisi tulikuwa tushaziimba. Hawatengenezi nyimbo zao, alafu pia hawajitahidi kupata mastaa wapya. Tumekuwa sisi wazee wa zamani ndio bado tu. Kwa hiyo wanatakiwa wajitahidi watengeneze mastaa wapya. Sisi muda unaisha tunapumzika ili waje wengine. Kwa hiyo wanataka wazalishe mastaa wapya kwa nguvu sana kama wenzetu wa Bongo Flava. Hicho ndio kilichobakia cha muhimu zaidi. Sasa kuna vitu vinatuangusha vya kupiga kiingilio bia kwenye mabaa hivi na wanaimba nyimbo za bendi nyingine nyingine mbalimbali. Hizi ndio kinatuangusha, kinaturudisha nyuma.
Na hii tunaiweka mkazo pia. Serikali sasa hivi tumeona imeweza kuwekeza nguvu kubwa sana kwenye sanaa. Ukizingatia mawaziri vijana kina Mwana FA wamewekeza nguvu kubwa sana. Mama hapo amezungumza pia kuwashauri wasanii wenzio kwamba wajitahidi kuwa na vitu vipya, waje wasanii wapya. Unahisi wapi ambapo pameteleza zaidi?
Maanake sasa hivi ninavyokuambia kuna mpaka mikopo ya wasanii. Tunapata mikopo kuanzia milioni 30, 50, ukiwa uwezo wako mdogo mpaka 15 unapata mikopo. Sasa wakope mikopo, waingie studio kwa pesa zao, watengeneze nyimbo zao. Maanake ile kumtafuta mtu kama huwezi kutunga ukamlipa, ukaingia studio ukawatafuta wapigaji ukawalipa, nyimbo ikawa yako, ukawa unapiga nyimbo zako. Ile inakuingizia nafasi zaidi kwa sababu hata kwenye matamasha makubwa makubwa unaalikwa. Ndio maana unatuona sisi tunapanda kwenye majukwaa makubwa makubwa na wasanii wengine, sababu tuna nyimbo zetu na tumeshajenga majina yetu. Kwa hiyo nawaomba wasanii wa taarabu wajenge na wao majina yao, wawe na nyimbo zao, wajenge majina yao ili wapate hizi chance na wao.
Umekuwa mama mwenye nafasi kubwa sana sasa hivi Afrika na dunia kwa ujumla. Mtoto wako akitaja Zuhura, Khadija Kopa yupo pale kwa sababu ni mama ambao ulimtengeneza yule mtoto mpaka leo hii anaendelea kulitangaza jina la mama yake. Nataka nifahamu kopi moja kwanza kutoka kwako kwamba unajisikiaje unavyomwona mtoto wako kwanza ameshavuka level ya Tanzania, Afrika, sasa hivi anaenda duniani, na pia kama mama anarejesha kitu gani kwako? Heshima ya mziki ambao Khadija Kopa alitutengenezea na mtoto wake Zuchu naye anatutengenezea. Nataka nipate comment yako.
Najisikia vizuri kwa sababu sisi tulitaka muziki wetu uvuke kitaifa, kimataifa zaidi, na wao wanajitahidi kuvukisha nje zaidi. Kwa hiyo tunajisikia vizuri.
Kipindi anakuwa Zuchu, ulikuwa unatarajia kuona kitu kama hichi au ulikuwa unamwona labda na talent nyingine huku kwenye mziki kumwekea sana maximum?
Mimi sikujua kama ataimba. Alipokuwa mdogo alikuwa anapenda kucheza zaidi.
Alikuwa anapenda kudance
Kudance, anacheza nyimbo sana za Kiarabu, za Kihindi. Nikajua huyu mtoto atakuwa anapenda kudance zaidi. Kuimba baada ya kufika kigori kigori mdogo wa mkubwa mkubwa size nikaanza kumuona anaanza kuimba, lakini alikuwa hatilii sana maanani kuimba sababu ni mtu mmoja alikuwa anapenda sana kusoma, na mimi nilikuwa nampa nafasi, nilikuwa namwambia soma mama wa kwanza, alafu vitu vingine vitafuata baadaye. Lakini sasa alivyoanza kwenda sekondari nikaona ndo dalili za kuimba, kwa sababu alikuwa anaenda studio kurekodi, karekodi nyimbo nyingi zamani ambazo zilikuwa zimekaa tu, lakini huku anaendelea kusoma, huku anarekodi, huku anaendelea kusoma, huku anarekodi, mpaka alipopata chansi ya kwenda kusoma India.
miaka mingi.
Alivyorudi kashamaliza miaka mitatu ile, Akasema mimi sasa hivi na mama nataka kuimba. Kaambia sawa. Akaenda kwenye mashindano yale ya Trace sijui yale, alivyokwenda ile alivyorudi, lebo nyingi zikamfuata aende.
Trace, yeah.
Akasema bahati mbaya lebo zenyewe akaona mikataba yao sio mizuri, akaniomba mimi nimpeleke kwa Diamond, nikampeleka kwa Diamond na Mwenyezi Mungu amemjalia ameinuka mpaka sasa hivi. Alhamdulillah.
Sawa, kumbe safari ilianza kwa mama.
Mimi ndo nilimpeleka.
Watu wanasema hivi Zuchu alienda pale alikaa miaka mingi sana.
Ndio kaka nilivyompeleka alikaa, alifanywa interview, Diamond akasema anafaa, akakaa miaka 4.5.
Miaka 4 mama.
Mpaka alikata tamaa, alikuwa kishaanza kutafuta kazi nyingine ya binafsi, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni. Wakawa wanamlipa kama vile kibarua, wakamwambia tarehe fulani tunataka tuanze kukuajiri. Sikuwa nataka kuajiriwa na huku ndo kaitwa kwenda kufunga mkataba.
Na bomo ndo linaanza.
Na ndo nikaitwa mimi na yeye tukaenda tukafunga mkataba wa Wasafi. Alikuwa akashakata tamaa.
Unapokuwa kama mama, tunajua mama unatupiwa maneno mengi kipindi mtoto anakuwa, tabia na vitu. Sasa hivi Khadija Kopa umeshazoea maneno mengi sana na umeshapita vitu vingi. Unaposikia watu wanamzungumza vibaya Zuhura kwenye comment mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, ukiwa kama mzazi unaumia kiasi gani? Na ukiwa umeshaishi kwenye mziki muda mrefu, haikukati kabisa?
Siumii chochote. Naona upuuzi tu. Alafu mimi ni mtu na imani sana ya Mwenyezi Mungu. Wanasema kwenye dini ukiwa unafanya vizuri lazima uwe na maadui. Na usipokuwa na maadui basi wewe ufanye vizuri. Na hata vitabu vyetu vinasema ukiwa unafanya vizuri omba uwe na maadui.
Omba uwe na mama.
Kama huna maadui, ndugu yangu wewe si lolote si chochote. Kwa hiyo mimi hiyo haniumizi wala hainipi joto. Ukweli naujua mimi ndani ya nafsi yangu. Kwa hiyo nipi tabu.
Mara kadhaa nimeona ukifanya collab pia baadhi ya ngoma za kiserikali kama ile ya Joketi, tumeona kuna ngoma nyingi za kumwimbia Mheshimiwa Magufuli. Ulikuwa unashiriki kwenye nyimbo za vijana wako wakina Diamond Platnumz. Tunataka tuelewe kwa Khadija Kopa, huwa una support sana mziki wa upande mmoja. Watu wanajiuliza kwa nini unafanya sana kazi za Wasafi. Tunaona kuna wakina Harmonize, wakina Ali. Kwa nini pia hawa vijana hauwapi support kama mama?
Hawajaniita, wao kina Diamond wananiita. Wakiwa na shughuli zao zozote wananiita. Hata kwenye zile nyimbo akishatunga kama ile nyimbo ya juzi uliyoiona hii, alitengeneza Zuhura ile nyimbo. Akachagua watu na mimi wakanichagua. Kwa hiyo mimi ninapochaguliwa ninapopata nafasi na kwenda. Hata zamani Clouds alipokuwa Koruge, zikitengenezwa zile nyimbo za wasanii wengi, takriban wewe ukichunguza nyimbo zile za alipokuwa Koruge, nyimbo zote mimi nimo kwenye zile nyimbo za wasanii. Kwa hiyo wanaoniita nashiriki, kama hawajaniita siwezi kujipeleka.
Sawa, tumalizie na hili la Butterfly mamangu. Leo umetuonyesha hapa, Watanzania wameliona hili, na hii nadhani clip imeenda Bongo Trend, imeenda BinaTv. Tuwaahidi kwa sababu mama wamekumisi sana na kazi yako ya muziki ndo tunaiona kila siku. Unawaambia nini Watanzania wa Tegeta na kwa ujumla?
Inategemea bosi ataponialika, mapesa yakiwepo na kuja.
Rudi.
Na sema mimi nakuwa na kazi nyingi za nje nyingi sana, wakati mwingine wanaweza kunihitaji nikawa nafasi sina. Lakini leo bahati wamenihitaji kwa sababu tangu wiki hizo walinipigia simu, lakini nilikuwa sina nafasi na kazi nyingi. Nilikuwa nasafiri safiri Mombasa wapi, mikoani sehemu mbalimbali, Ruangwa wapi. Sasa wiki hii ndo bahati wamenipata, kama hivi nikipata chance, pesa ikikaa vizuri, nakuja. Mimi hii ndo kazi yangu, unajua nimesomesha watoto wangu, nimeishi mpaka leo naishi vizuri.
Nyimbo wengine ndo kama hivyo.
Nimemsomesha mwanangu yule Zuhura mpaka India kwa sababu ya kazi hii. Kwa hiyo muhimu pesa tu. Mimi haja yangu kuwaburudisha wapenzi wangu popote pale walipo.
Nyimbo ya mwanao mpya bwana Raha ni tamu, ambaye amefanya na Diamond. Kila mtu bwana nikipita naona anaisikiliza Raha.
Ndo vizuri, ndo vitu vizuri, kitu.
Hongera sana mama.
Asante.
Sawa, hii haijawahi kukukata hii taarifa ambayo juzi kati hapa naona Zuhura kama alikuwa yuko kwenye furaha. Ukiwa kama mama ulivyokuwa unamuona Zuhura watu wanamtupia maneno, sio king'ang'anizi, ameachana na Diamond na nini. Haijawahi kukuumiza mama?
Hainiumizi chochote mimi. Babangu, hayo pia madogo. Watu sisi tushazuliwa mambo makubwa makubwa, umeua, umefanyaje? Sasa hivi hayo vitu vingine tunaona kama wanatupepea tu. Mimi naona kama wananipepea.
Na huo unamwambia Zuhura
Labda yeye sema yeye kwa sababu ndo kwanza unajua Zuhura amekuja amekwenda juu moja kwa moja.
kwa star.
Bado hajaumia na maumivu hasa yale Ndio haya yanamkuta sasa hivi. Wajibu wake namwambia ndio mambo hayo. Kwa hiyo bado hapo yatakuja makubwa zaidi.
Na wewe unamwambia kabisa.
Kwa hiyo inabidi astahimili. Anapata hasira wakati mwingine, lakini akesha anarudi nyuma, anajua kama umaarufu ndio unavyokuwa hivyo.
Umaarufu ndio unavyokuwa. Na huo unamtuliza kabisa, mwanangu tulia.
Kabisa kabisa, namwambia tulia, vuta subra, yana mwisho. Hakuna jambo lisokuwa na mwisho.
Mama, mimi nashukuru kwa time yako, nisikuchoshe bana. Interview nzuri sana nimeipenda.
Asante, nashukuru.
Nashukuru.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.